Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ujumbe ambao ameuandika Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ni kama vita ya maneno imeibuka baada ya kusoma ule ujumbe wa Zari the Boss Lady ambao amewalarua wale wote ambao wanamtukana kwenye mitandao ya kijamii na kumsema. Amedai ya kwamba hawana pesa na hawana furaha, yeye ana pesa na haongei sana. Sasa baada ya kuandika ujumbe huu ambao tumeshakwisha kukusogezea hapo chini, naona Hamisa Mobetto ni kama vile amejibu. Sifahamu amemjibu Zari the Boss Lady au na yeye anawajibu maadui zake. Sasa Hamisa Mobetto yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuandika moja kati ya ujumbe safi kabisa ambao ulikuwa unasomeka hivi. Alianza kwa kuandika hivi: wakati mwingine thamani yako inapandishwa na vita unavyopiganiwa na wengine, sababu adui yako katika kutaka kuhalalisha nia yake ovu dhidi yako hulazimika kukuinua kuliko ukubwa au uwezo wako halisi. Maadui zetu wanaweza kuwa ni hamila kwetu. Tusali sana, Mungu wetu ana nguvu sana. Ujumbe ambao ameuandika Hamisa Mobetto anakuambia kwamba wakati mwingine thamani yako inapandishwa na vita ambavyo unapiganiwa na wengine, sio ambavyo unavipigana wewe mwenyewe. Unaambiwa adui anaweza kukuinua tu ili kuhalalisha nia yake ovu dhidi yako, lakini maadui zetu wanaweza kuwa ni amila kwetu. Tusali sana na Mungu wetu ana nguvu sana. Akaweka emoji ya kuandika, afu akamalizia kwa kuweka emoji ya kopa kopa. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ukichunguza ujumbe huu na ukauchunguza ujumbe wa Zari the Boss Lady, kuna kitu ndani yake. Nafikiria waliosoma Cuba wanaweza kuwa wameshaelewa nini inamaanisha. Lakini mashabiki mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao mengi sana kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ukurasa wa Hamisa Mobetto. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba Watanzania wote tunakupenda sweetheart, lakini peace ina akili hii. Katika masaa wote wa kike, wewe hauna unyonge wowote, wewe ni mwanamke wa nguvu kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watu wakishindwa kukupelekesha. Sorry, watu wakishindwa kukupelekesha na kukutumia jinsi wanavyotaka, wanaanza kukuchukia na kukuharibia kwa watu wengine. Kwamba watu wakishindwa kukupata wewe na kukusogeza karibu ili wakutumie kwa kukupelekesha, wanaanza kukuchukia na kupandikiza chuki kwa watu wengine ambao unaheshimiana nao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu wetu ana nguvu kuliko wao. Tuna uhakika na ushindi, kwamba Mwenyezi Mungu wetu, Mungu wetu ana nguvu kubwa sana kuliko wao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umependeza sana dada, hapo kwenye kichwa ungebeba na ndoo nyekundu tayari ungekuwa ni wa Msimbazi. Oh, hehe. Lakini huyu akamtagi Hamisa Mobetto akasema kwamba we dada ni mzuri mno, leo nimekuona live Sabasaba. My role model Hamisa Mobetto, lakini hakika kipenzi Mobetto, Mungu akutunze my love. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa ni mali safi kabisa, forever, forever pure for you. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika umenena. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umependeza sana Hamisa wangu, Mungu azidi kukuinua sana. Akaweka emoji za kushukuru. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki baada tu ya Hamisa Mobetto kuweza kuandika ujumbe huo.